لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kwa mara nyingine kuhudhuria na kushiriki katika darasa hili fupi kwa wakati huu wa dhiki, kukumbushana matayarisho kamili ya siku ya Ijumaa. Tujitayarishe na siku ya Ijumaa, ndio darasa yetu kila Alhamisi baada dhuhuri. Na miongoni mwa matayarisho aliyotuandaa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tujitayarishe kwa maandalizi hayo ni kusoma Surat Al-Kahfi. Na tulieleza wiki iliyopita umuhimu na faida mtu anayoipata wakati akisoma Surat Al-Kahfi usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, pamoja na nafasi ambazo tulizizungumza ya kuwa hukulazimishwa ndani ya masaa 24 ya Ijumaa uwe utasoma katika kikao kimoja. Tukasema umepatiwa nafasi ya kugawanya aya 110 za Surat Al-Kahfi ukasoma kidogo kidogo ndani ya siku mzima. Almuhimu ile siku isipite ila umesoma Surat Al-Kahfi. Mbali na hadithi ambayo tulimaliza nayo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema atakayehifadhi aya 10 za kwanza za Surat Al-Kahfi, hoyo hupata amani na akalindwa na akahifadhiwa na fitna ya Masihu Dajjal. Tukatoa wazo kwa kila mmoja wetu ajaribu kuhifadhi aya hizi 10 za kwanza, na tukazungumza katika njia za kuhifadhi. Aya ya kwanza ni alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tukasema kariri aya hiyo wewe kuanzia alfajiri mpaka jioni, kwa siku mzima hifadhi aya moja. Ikifika ndani ya wiki mzima itakuwa aya 10 za kwanza ushafanyaje? Ushazihifadhi. Ikiwa umezihifadhi aya 10 za kwanza za Surat Al-Kahfi, wewe hakikisha kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa umepata amani na fitna ya Masihu Dajjal. Haya nimependa kuyatanguliza kabla ya kuingia katika maelezo ya leo. Na maelezo ya leo tuzungumza mafundisho ya kushukuru kutoka katika Suratul Kahfi. Mafundisho ama mafunzo ya kushukuru kutoka katika Suratul Kahfi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani pana sura 5 ambazo amefungua na neno alhamdulillah. Ya kwanza ikiwa ni Suratul Fatiha, as-sab'ul mathani, alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa tutazingatia kwa wanaosema aya ya kwanza ni alhamdulillahi rabbil alamin, sawa. Ikiwa pia tutawazingatia wanaosema aya ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini sura ya kwanza katika hizo sura 5 ambazo zimefunguliwa na neno alhamdulillah ni as-sab'ul mathani.
Sura ya pili ikiwa ni Suratul An'am. Sura ya tatu ikiwa ni hii Suratul Kahfi. Sura ya nne ikiwa ni Suratu Saba, na sura ya tano ikiwa ni Suratu Fatir. Hizi ni sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua ndani yake kwa neno la kwanza alhamdulillah. Kwa hivyo Suratul Kahfi ni moja kati ya sura tano ambazo zimefanya iftitahi ya sura kwa neno la kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameifungua sura hii ambayo Bwana Mtume Muhammad atutaka tuisome kila wiki mara moja, yani ndani ya kila siku ya Ijumaa Mtume Muhammad atutaka tuisome, na neno lake la kwanza sura kama hii ni kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kila nukta na kila elimu na kila faida iliyoko ndani ya Kahfi ni lazima tuizingatie. Kwa maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mbali na mafundisho mengi ambayo yako ndani ya sura hiyo yenye aya 110, lakini la kwanza kubwa kuliko yote ni makamu alhamdi wa shukr, ni daraja ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanadamu namna ya kufika kwa Mungu mpaka Mungu amkubali, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali katika kitabu chake Minhajul Abidin ameweka asema kuna milima ama vizingiti ama vizuizi saba lazima uvipite ndio ufike kwa Mungu. Sasa upate daraja ya muqarrabin, upate daraja ya ashabul yamin, upate daraja ya abrar, upate daraja ya ashuhada, upate daraja ya as-siddiqin, yoyote itakayokuwa. Lakini pana vizingiti saba ni lazima ufanyaje? Uvipite. Kizingiti kikubwa ama mlima mkubwa katika hayo yote saba, wa mwisho ameweka ni kizingiti ama ni mlima wa kumshukuru Mungu, aqabatul hamdi wa shukri, kizingiti cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi Mwenyezi Mungu. Mola Subhanahu wa Ta'ala, pana watu amewakataa kwa sababu hawana shukrani, hawana kumshukuru Mungu. Hakujali ibada zao, hakujali amali zao, hakujali lolote lao walilolifanya katika maisha yao duniani. Hawakuingia katika wale qalilun wa qalilun min ibadiya ashakur, na ni wachache mno katika waja wangu ambao ni wenye kufanyaje? Wenye kushukuru. Bal Iblis shaitani almarjum alifukuzwa katika rehma za Mungu wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia ukhruj, toka uende, mimi nishakulaani, nishakupatia laana. Yeye hakuzunguka kutaka kupigana na Adam na kumuua Adam, alimwambia tu Mungu, si umenitoa mimi katika rehma zako na umenipatia laana kwa sababu ya huyu, basi watoto wake, dhuria wake ambao mimi ni wewe na waliotangulia na watakaokuja, watoto wake huyu, la atiyannahum, ntawajia, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuvulini kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutawapata wengi katika wao ni wenye kukushukuru wewe. Ndio ukatupata ama tukajipata kwa zama hizi ambazo twaishi sisi, tukilala hushuhudia matatizo, hatushuhudii neema za nani? Za Mungu. Yaani sisi tukilala huona matatizo yametusimamia, zile neema za Mungu hatuzioni. Tukiamka tukifungua macho huona matatizo, neema za Mungu hatufanyaje? Hatuzioni, kwa sababu shetani yuwafanya kazi yake, ahadi aliyoichukua kwa Mungu. Yaani Mungu ashangaa, huyu mja wangu anililia mimi kwa tatizo hili, Ambalo ni qatra min fayd, ni tone katika bahari ya neema nyingi nilizomneemesha. Mbona sijamuona mimi kusema alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa hizi neema nyingi ambazo Mungu amenineemesha? Kwa sababu sheitani alisema nitawashawishi mimi katika maisha yao, mbele yao, nyuma yao, kuvulini kwao, kushotoni kwao, na wengi katika wao hutawapata ni wenye kukushukuru. Ili livundike hilo la sheitani, Mtume Muhammad akatuwekea katika matayarisho ya siku ya Ijumaa tusome Suratul Kahfi. Moja ama ya kwanza aya katika Suratul Kahfi ni kutukumbusha sisi maqamul hamdi wa shukri, yani daraja ama jukumu la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifungua ile sura ukianza kuisoma sema alhamdulillah. Sasa kwa mtu ambaye hasomi ni kusoma tu, ambaye yosoma kuzingatia, akisema alhamdulillah, hii alhamdulillah Mwenyezi Mungu asema namshukuru Mungu, pale pale ya rudi katika mawazo yako kwamba mimi je, nimemshukuru Mungu kwa neema ya afya? Leo mimi nimeamka natembea kwa miguu yangu. Pana wengine walikuwa wamelala na miguu yao, leo hawawezi kutembea na miguu yao. Mimi alhamdulillah nimeamka, naweza kuchukua chakula nikala mwenyewe, naweza kuchukua maji ama kinywaji nikanywa mwenyewe. Pana wengine ambao kwamba hawawezi, ila wafanyaje? Walishwe na wanweshwe. Mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia macho yangu naona. Kuna wengine hawaoni maskini mpaka washikwe mikono ndio waongozwe. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi neema zote mimi. Sasa kabla hujaenda mbele katika alhamdulillah alladhi anzala ala ile neema ya kwanza, ile aya ya kwanza, sehemu ya kwanza katika aya ya kwanza alhamdulillah, umeifanyia kazi kiasi gani? Kufupisha mazungumzo, ilipokuwa maqamul hamdi ni maqam muhimu sana katika maisha yetu sisi wanadamu, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatufundisha kushukuru katika kila jambo. Akatuambia tukitoka usingizini, tukiamka, kwanza tuseme nini? Alhamdulillah alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Yani Mtume atarbaisha kwamba usiende kwa shetani kughafilika, ukifungua macho sema alhamdulillah, namshukuru Mungu ambaye ametuhisha baada ya kufa na kwake tutarejea. Kwa sababu toka ulale usiku umepata usingizi, hukupata usingizi matata matata, lakini umelala. Wakati ule ukilala nusu saa, masaa mawili, masaa matatu, manne, matano, sita, aliyetawalia kukuhifadhi pumzi zako, damu yako, hali yako, tundu zako ambazo ziko wazi, nani aliyetawalia? Umeweka mita pale wewe kuhesabu bili, kisha ukiamka uende ukalipe, umeiseti? A, ni Mungu ndiye ametawalia. Kwa hivyo yule aliyetawalia usingizi wako na akakulinda, wakati akikuregesha ukawa umeamka kutoka usingizini, umekuwa macho, umshukuru yeye kwanza, sema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Atuambia ukienda ukijisaidia zile haja na ule uchafu ukatoka, jambo la kwanza baada ya kumaliza wakati ukitoka sema ghufranaka alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, namshukuru Mungu ambaye ameniondoshia udhia na akaniafu. Lau zingelisaki zikawa hazitoki zimeblock, ingekuwa masala ya operation hayo, na pengine wengine ni waya maskini hawana kitu mpaka wafanye michango, lakini Mungu amekusaidishia, umepata choo, umepata mikojo, yani umepata haja kwa njia ile, sema alhamdulillah, alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Mwenyezi Mungu amekuruzuku ni chai ya rangi na mkate mkavu, bismillah, umekula, alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani. Sasa utapata katika kila step, katika kila stage Bwana Mtume Muhammad ametokea alhamdulillah, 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 ili kutukumbusha kuna shetani alichukua ahadi kwa Mungu kwamba wewe fanya utakayoyafanya, lakini hunu mlima wa Saba ambao Alimamu Al-Ghazali ameweka ni mlima wa Saba, usiuweze kupita. Ukifika hapo wewe ufeli, hukuwa ni katika wenye kumshukuru Mungu. Ikiwa hukuwa ni katika wenye kumshukuru Mungu, utakuwa wewe umemkufuru Mungu. La in shakartum la azida wa in kafartum, iko upande wa pili. Asiyeshukuru huwa amefanyaje? Amekufuru. Bimaana yeye hukutambua neema ya Mungu.
Hata kibinadamu pia, kibinadamu wakati mtu umemtendea wema na hata hakukupa asante, binadamu tu, binadamu hukasirika yule mtu, hata shukurani hana huyo, yani huyo hata shukurani hana. Na wewe ni binadamu na wewe ni binadamu mwenzako. Je, Mungu alikuneemesha neema ambazo yeye mwenyewe atuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, haraka haraka, katika mafundisho ya Surat Al-Kahfi aya yake ya kwanza katika masala ya kushukuru ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia shukurani kubwa katika kuyashukuria mambo makubwa hakuna zaidi ya Qur'ani. Ndio kusema alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu, alladhi, Mola ambaye anzala ala abdihi kitaba, amemteremshia mja wake Muhammad kitabu Qur'an. Bimaana hii Qur'ani yatakiwa sisi tuipigie magoti, tutekeleze shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuwekea kitabu ambacho tukitaka kuzungumza naye Mola wetu wakati wote tuweza kuzungumza naye. Bimaana unaposoma Qur'ani wewe huwa huzungumzi na mtu mwingine, huwa unazungumza na nani? Na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu ukisoma aya katika aya za Qur'ani, inma yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilu la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Mwenyezi Mungu hapa hakunikataza mimi kumtendea wema mtu yoyote. Tayari labbaik Allahumma labbaik, ya Rabbi nimekuitikia katika hili, niko tayari kufuata. Inma yanhakumullahu 'anil ladhina, Mwenyezi Mungu hivyo anitahadharisha hapa nisiwe na watu fulani. Marhaba ya Rabb. Yani wewe wazungumza na Mungu katika maneno yake na huku wapata thawabu. Neema kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie tumshukuru nayo. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Lau si Qur'ani sisi tungelibakia katika maisha yetu iwaja, tungelibakia hali ya kuwa tuko jongo. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, hakuweka jongo katika kitabu kabisa. Qur'ani imenyoka, na lau si Qur'ani tungekuwa tumebakia katika jongo, majongo tunao tele. Kwa hivyo tuondoke leo kwamba katika matayarisho ya Ijumaa ni kusoma Surat Al-Kahfi, na miongoni mwa mafundisho ambayo twayapata katika Surat Al-Kahfi tukisoma ni maqamu alhamdi wa shukri, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atufutie dhambi zetu, atusamehe makosa yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Tutasoma istighfar zile 27 tunazisoma kwa nia zote, kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atutakabalie tauba zetu, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Bisiri asrari astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, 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 astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.